Asante. Habari za saizi? Inakuwaje wazee? Kwanza nashukuru kwa kujitokeza kwenu, lakini pia naombeni radhi kwa kuchelewa kidogo kwa sababu za misunderstandings hapa na pale, na tunajua lakini habari ya foleni. Lakini kubwa ambalo nimekuja nalo, kuna jambo kubwa ambalo tumeliandaa na tumeliandaa kwa madhumuni ya kuweza kusaidia pia vijana, kwa sababu tuliona tuwezi kumchukua tu mtu mmoja mmoja tuweze kumpatia kibunda ili mradi ya kufanya maisha kwa kikubwa. Tukawa tunasema lazima tuandae kitu kikubwa ambacho kitakachoweza kusaidia na vijana wengine. Mimi pia ni mmoja kati ya wasanii walioweza kusaidiwa na kufika hapa nilipo leo. Kwa hiyo na mimi nikasema si mbaya kwa kile ambacho mimi nilichojaliwa nacho, na mimi pia niweze kukiweka mezani niweze kusaidia vijana wenzangu. Kwa hiyo kubwa nimeandaa shindano, na shindano hilo litaenda kwa jina la Sauti Search, kwani kama ninavyoeleza kwenye bango hapa nyuma. Na Sauti Search ni kwa ajili ya kuweza kusaka vipaji ambao tukipata vipaji hivyo nia na madhumuni kuweza kuwaweka pamoja kwenye bendi. Mimi kwa sababu nahitaji kuanzisha bendi, na bendi yangu hiyo itakuwa na wasanii watatu ambao mimi pamoja na vijana wengine wawili. Lakini hao vijana wawili tukasema tusimvute tu huyu njoo huyu njoo, kwa sababu kuna watu wengine pia wanahitaji pia waonekane, na watu wengine labda waweze kuchukuliwa na wao pia wakasaidiwe mbele ya safari. Kwa hiyo sasa tukasema tukiweka kwa kama shindano itakuwa ni rahisi kila mtu akaona kipaji kinachomvutia. Kwa wale ambao mimi nimewachagua, labda wengine pia wana uwezo, mwingine akaona pia uwezo wao, wakaweza pia kupata nafasi sehemu nyingine. Kwa hiyo ili shindano letu linaitwa Sauti Search, litakuwa linaenda live TBC2, na hao ni media partner ambao tumekubaliana nao kuwa kama partner kwa ajili ya jambo letu, na wao watakuwa wanarusha live siku zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So kubwa ni hilo, kwa sababu nimekaa muda mrefu watu hawajaweza kunisikia, na wengi walikuwa wanajiuliza Enoki yuko wapi, amefeli ama Enoki vipi? Nilipata maswali mengi, lakini mengine ya kuumiza, lakini mengine ya kawaida, na yote ni kawaida kwa sababu unakutana na mambo mengi ambayo yenye kuumiza pia. Kwa hiyo tunachukulia ni kama ni moja ya changamoto. Muda mrefu nilikaa kimya kwa sababu ya kutopata pia watu sahihi wa kuweza kunisogeza sehemu ambayo inastahili mimi kufika, na walipata bahati hiyo ndugu zangu ambao leo hii mnawasikia wazee wanafanya vizuri na wanavuka boda wanaenda mbali zaidi, lakini nina imani kwa jambo ambalo naenda kulifanya litakuwa ni mara mbili ya lile ambalo mnaona nalo wanalifanya wao, kwa sababu ni kubwa ambalo naenda kulifanya. Kwa hiyo niliweza kuangalia kwanza mwanzoni nini ambacho naweza nikakifanya, ambacho naweza nikafanya kuweza ku prove wrong wale wa mashabiki zangu ambao muda mrefu walikuwa wanatamani kuona nini nafanya, lini watapata pia ladha nzuri kutoka kwangu. Kwa hiyo hiko ndo kikubwa ambacho mimi kilikuwa kinanitesa. So wakati mwingine nilikuwa nakosa nafasi ya kupata matamasha mengine makubwa, kupanda katika mastage hayo, kwa sababu kuna vitu kidogo kwa viko sawa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, uvumilivu ambao nilikuwa nao ulinitengenezea mazingira mazuri, lakini pia heshima na busara nilikuwa nao pia imefanya pia hata media nyingi nyinyi pia kujitokeza kwa sababu ya ile jinsi ninavyokuwa na heshima yangu, lakini pia ni jinsi ambavyo mimi nakuchukulia kila mtu ni sawa. Kwa hiyo hili jambo naombeni na nyinyi mlichukue kama la kwenu, kwa sababu kikubwa ni watu nyinyi, mradi pia jamii iweze kujua nini ambacho tunahitaji kuwaletea. Kwa hiyo Sauti Search inakuja hivi karibuni na mwanzo wake itaanza tarehe 7 mwezi wa 7 ndio mwanzo wa shindano hili hapa. Kwa hiyo kuhusu mambo ya fomu, kuhusu mambo ya kuingia, kuhusu nini ataelezea meneja, lakini kikubwa mimi bwana ndugu yenu nimepitia magumu hapa katikati sana, na wengi walikuwa hawajui ni mangapi ambayo nimeyapitia, na kuna baadhi wengine walikuwa wanajiuliza pindi wanaponiona wanaona mbona mimi sifubai, au mbona mimi jamaa huyu tulijua labda atakuwa amekonda na ameisha kwa sababu hakuna mtu ambaye anamsaidia. Lakini mwisho wa siku walikuwa wanaona ajabu pindi wanaponiona, wananiona niko na muonekano tofauti kuliko vile ambavyo walikuwa wanategemea wao. Nimekwepana na vitu vingi sana. Kuna wakati nilikuwa natamani kutumia vitu vibaya kwa sababu mziki una stress sana. Yaani una stress kwamba ukikosa mtu wa kuweza kukupeleka pale, kama mwanzoni ulikuwa mkubwa kiasi gani, alafu ukija sasa ukidrop kwa asilimia gani, ukijisahau tu kidogo unaweza ukaja kupotea kabisa na ukaweza kutumia vitu vingine vya ajabu. Kwa hiyo niliweza kujisaidia na kuomba Mwenyezi Mungu aweze kunipa busara kwenye hili, ili mradi niweze tu kuwashinda haya. Najua kila kitu huwa kinakuja kwa sababu na kinapita kwa sababu, na mwisho wa siku nakuja kupata nafasi yangu. Kwa hiyo niliamini hilo. Kwa hiyo niliweza mimi kukubaliana na vyote kwamba sawa, nimeshuka sasa hivi sawa, lakini pia Nini ambacho nataka nikifanye? Hebu ngoja niangalie game inaendaje. Lakini baada ya hapo nijue nini nitakachokifanya ili nikiingia niingie kwa nafasi nyingine. Kwa hiyo nikaona sawa, huenda nikienda peke yangu, hapana, kunaga tajiri alifanikiwa kwa mwenyewe. Lazima niwe na group ambalo lingine la kuweza kusaidia vijana wengine nao kuweza kupata ugali, ili mradi na mimi niweze kufikia ile hatamu ambayo nilikuwa naihitaji. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kwa jambo ambalo naenda kulifanya, nina imani litaweza kuleta impact kubwa sana kwenye industry yetu ya music. Na nina imani inaweza kuleta mapinduzi makubwa na ikaweza kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye muziki wetu. Na kingine, msiache kunisupport ndugu zangu. Najua mnanisupport sana. Wakati mwingine hata si wapi chochote, lakini mnarusha habari zangu, lakini wakati mwingine pia mnanizungumzia. Mungu awabariki sana na azidi kuwapa mwanga wa kile mnachoweza kukiongoza. Umeona bana, namuona bana baba zangu Mudi. Bana, toka nje ya moto umekuwa ukirusha habari zetu, Mungu akubariki sana. Lakini naona Mila, naona jamani mko wengi, natamani niweze kuwataja lakini nashindwa. Ila kikubwa mnisupport. Muniinue kutoka pale nilipokuwa sasa. Nahitaji kuiona sasa safari yangu inakuja kwa nafasi nyingine. Umeona ndugu zangu? Hapa katikati niliwahi kuzipata management ambazo zilisema zinaweza zikanisaidia. Lakini management hizo nyingine zilikuwa kumbe zinanitumia mimi kama kujifunza kwao. Hiyo ndio ilikuwa sababu nyingine pia kufanya mimi ni drop. Wakati mwingine walikuwa wananipangia, wananiambia subiri, tutakwambia lini utoe ngoma. Hapo ishakaa miezi 6, bado anakuambia tena utulie tena. Sasa muda huo ambao mimi natulia, mashabiki zangu wakati huo nao wanajiuliza mimi nini ambacho nafanya. Kwa hiyo hapo ndo akatokea wale wengine wanasema mimi tayari nishafeli kimuziki. Na kila siku vinazaliwa vizazi vipya kwenye muziki. Na muziki kila siku unabadilika, wasanii wanaongezeka. Sisi mimi leo hii kuna watu kwenye muziki ambao naona wamevuka sasa hivi, wengine wananiita, ah bana hii mzee wetu yule, mtu anaita mimi mzee. Yaani wakati mimi ni kijana, ni bwana mdogo, ila kwa sababu sasa wao ndo wameingia sasa hivi kwenye kizazi hiki cha muziki wao, lazima wataweza kuniita hivyo. Kwa sababu ni muda mrefu pia sijaweza kusikika, lakini kwa mara hii tutasikika mpaka watu watakereka. Yaani mpaka watu watakuwa wanauzika, mtu atakuwa anazima TV yake, umeshamzoea bana zima. Lakini kikubwa ni kwa ajili yenu nyinyi. Mkiweza kunitoa pale ambapo nilipo na kunipeleka mbali, basi kila kitu kinawezekana. Si ndio ndugu zangu? Mimi kitu ambacho nilichokuwa nachukia kwenye maisha yangu, pindi unapomfuata mtu au msanii mwenzio, najua wengine walikuwa wanajiuliza kwa nini labda wasanii wenzake nao ambao walikuwa nao pamoja, kwa nini nao wasimsupport? Na mwisho siku anakuwa anaenda tu hivi, hatumsikii kwa sababu gani? Mbona wenzie wengine wako sehemu kubwa kubwa, wengine wametoboa, wanafanya mambo haya. Kwa nini wasimshike mkono? Na unajua wanasema wakati mwingine mafahali wawili hawakai zizi moja. Yaani tulishabadilika, kila mtu yuko engo yake. Kwa hiyo mtu kuweza kufanya eti shika bwana, nenda kashoot video, ilikuwa ni ngumu. Unamfuata mtu unamwambia bwana, ndugu yangu sasa hapa nahitaji kufanya video 1 2 3. Tunafanyaje? Ah, hiyo mwanangu tutaongea. Hiyo ngoja tutaongea hiyo. Ila shika hii hapa, nenda kwanza kale. Mimi sihitaji laki, sihitaji laki mbili unipe ili mimi nile. Mimi nahitaji uweze kufanya jambo litakalofanya mimi niwe niingize hiyo pesa kila siku. Kwa sababu huwezi kunipatia kile kiasi ambacho mimi naweza kikanifaidisha mimi na familia yangu. Nina watoto na mke. Kwa hiyo haiwezi mimi kunisaidia kwenye kile ambacho ninachotaka. Lakini kikubwa ninachoweza kusema ni washukuru tu hata ndugu zangu pia, maana ni wao pia wamesababisha mimi kufika hapa leo. Maana ningekuwa mwenyewe toka enzi hizo labda nisingekuwa mahali hapa pia. Mungu ndo mwenye kujua. Na nyinyi pia nawashukuru. Lakini mengi atakuwa nayo manager, hawezi kuzungumza nayo mengi. Najua mmekaa muda mrefu sana, nataka kusikia mambo mengi, lakini bado tupo tutazungumza mambo mengi. Manager, karibu uweze kuzungumza na ndugu zetu kidogo.
Shukrani. Habari zenu ndugu zangu. Mimi kwa majina naitwa Walter Michael. Walter Michael. Kwa sasa hivi mimi ni meneja wa Enock Bella. Kikubwa ambacho tumeitia hapa ndugu zangu. Wengi mmemwona Enock Bella yupo kimya kwa muda mrefu sana. Amejaribu kupambana na mwenyewe kwa nafasi yake na management nyingine. Sijui huko nyuma kulikuwa na wana makubaliano gani au walikuwa wanafanya muziki kwa staili gani. Sikutaka sana kuongelea hilo. Kwa hiyo mimi nikutana na ndugu yangu tukasema tufanye kazi kwa pamoja. Kwa mawazo ya haraka haraka tukasema tufungue bendi. Bendi ambayo itakuwa inafanya mziki wa live, lakini wanatoa ngoma kama za Bongo Flava hivi. Lakini ukitukuta stejini unatukuta tupo live. Na kwenye bendi hiyo tulipanga tuwe wawe watatu, awepo Enock Bella, wawepo na vijana wengine wawili, ambapo kwa jumla wanakuwa watatu.
So wakati tunawaza hilo wazo tukasema hawa vijana wawili tusiwatafute kwa kuwachagua. Yaani tumchague fulani na fulani kwa sababu tunawajua au kwa sababu tunafahamu uwezo wao, itakuwa ni jambo gumu kidogo. Tunaweza tukawapelekea Watanzania wakashindwa kuwaelewa. Lakini sisi tuandae shindano. Tukiandaa shindano naamini watatokeza vijana wengi. Tanzania tunajua ina vijana wengi, vijana wengi wapo Uswahilini huko wana vipaji vikubwa tu. Kwa watu watakuja, tutaingia kwenye mchujo, tutaenda robo finali, nusu finali mpaka finali. Tutawapata hao vijana wawili ambao tutawachagua sisi na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu kutakuwa na system ya upigaji wa kura. Kwa hiyo baada ya kupata hilo wazo uzuri, tukamuomba Mungu abariki jambo letu liende vizuri, tukaandika proposal yetu, tukakaa na TBC tu, tumeongea nao, nao wamekubali. Kwa hiyo shindano letu litaenda live kupitia TBC2. Lakini pia haikuishia hapo. Tukasema lazima, kwa sababu jamii sasa hivi imetekwa sana na YouTube na Instagram kwa pamoja. Kwa hiyo tukakaa na Ayo TV, tukaongea nao. Kwa hiyo pia Ayo TV wamekubali, tutaenda nao kwa pamoja. Kwa hiyo shindano litaruka kwa muda wa miezi miwili, ambapo rasmi litaanza tarehe 7 mwezi wa 7 mpaka ikifika tarehe 7 ya mwezi wa 9 litakuwa ni kilele chake. Shindano letu litafanyikia eneo la Tabata Hoteli na kila kitu kitafanyika hapo. Kwa hiyo tunaomba vijana wengi wajitokeze, waje kuonyesha uwezo wao. Huwezi kujua kuna leo na kesho, unaweza kawa hii ndio fursa yako ya wewe kutoka au kufika sehemu ambapo wewe unapahitaji. Kwa hiyo baada ya shindano kuisha tutafungua bendi. Lini bendi itazinduliwa lini? Baada ya shindano kuisha ndio ya mengine hayo yatajulikana. Kwa hiyo ni hayo tu makubwa. Shindano linaitwa Sauti Search. Nadhani hapo wengi mmeona tumeliandika. Kwa matangazo yatafanyika na kila kitu kitakuwa humo. Nadhani ndugu zetu mtajitokeza sana kutushika mkono, kututangaza, kuifanya jamii ijue kwamba kuna kitu kama hiki kinaitwa Sauti Search, ili kuweza kuwasaidia vijana wengi ambao wapo mtaani. Hiyo ndo kwa ukubwa. Nadhani sina mengi ya kusema, nipo na ndugu yangu hapa kutoka TBC2. Yeye anaweza akaelezea zaidi wao TBC wamejipanga vipi kwenye swala la uendeshaji wa shughuli hii kupitia station yao.
Bila shaka tulishasalimiana. Mimi naitwa Golden Mangula, niko hapa kuiwakilisha TBC2. Ndugu waandishi wa habari, ni kwamba hili jambo tumelipokea kwa ukubwa kutokana na maudhui ambayo TBC2 tunayafanya. Sisi TBC2 ni chaneli ya vijana ya taifa ambayo inadili na maudhui ya vijana, haswa burudani, ambako ndiko vijana wengi tumelala huko. Baada ya kupata wazo kutoka kwa mwenzetu, tukasema hili wazo ni zuri kwa sababu ndio haswa theme ya TBC2 ya kijanja zaidi. Kwa hiyo tumelibeba kama lilivyo na tunawahakikishia Watanzania wataona hii kwa kupitia nyie kwamba itakuwa live kupitia TBC2 mwanzo mpaka mwisho, na matukio yote yatakuwa coverage kwa kupitia TBC2. Lakini wote ambao mmekutana na sisi leo, lakini pia na ambao hawajafanikiwa, mnaruhusiwa, kwa sababu sisi wote ni vyombo vya habari. Hatuwezi kusema hili jambo tutalifungia ndani. Siku hizi dunia ni pana kidogo. Kwa hiyo wote kwa pamoja tunakaribishwa, lakini hili jambo litakuwa live kupitia TBC2 na coverage yake itakuwa sio ya kitoto. Tumejipanga vizuri kwanza mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tutatumia media zetu zote, lakini TBC2 ndio yenyewe itakuwa live kwa sababu tuna media nyingi pale. Lakini pia online media zetu zote tutatumia pamoja na page zetu zote, kwa sababu kama TBC2 tunapatikana vizuri sana Star Times channel namba 446 kwa yule mwenye dishi na channel namba 102 kwa yule mwenye antena. Vile vile Continental ni channel namba 10. Ila at TBC2 online, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote matukio yatapatikana. Kuna matangazo mengi sana ambayo mtaka kuyajua kuhusiana na fomu na taratibu nyingine zitapatikana huko. Kwa hiyo sisi TBC2 tumelibeba kama lilivyo na tunatoa wito kwa vyombo vingine ambavyo mmekuja na wengine wasiokuja, tulibebe kama lilivyo, kwa sababu sisi ni vijana na kama kauli mbiu yetu tunasema TBC2 ni ya kijanja zaidi. Ujanja ndio huu bana, tupeane fursa na mengine kama hayo. Mimi nisiwachoshe, sina mengi sana ya kuongea, naona niishie hapo. Labda kikubwa tukaribishe sasa maswali kwa waandishi kwa Enock Bella.
Asante.
Swali langu ni unafanya search, tunajua ni kitu kinahitaji gharama, kinahitaji fedha ili kufanikisha, kwa sababu ya kila kukutana.
Ndio. Ndio.
Kwanza itakuwa wanakutana, umesema inafanyika miezi miwili, unaona wanakutana kwa siku ngapi?
Ndio.
Ni kila siku ama kwa wiki mara mbili ama mara moja? Lakini swali la pili hapo hapo, kwa nini kama ni hela unazitoa mfukoni au hata kama umezichukua mahali, kwa nini ukutaka hizo ndo ziendeleze muziki wako, ukaona uzianzishe kwenye kufanyia search ambapo Huwezi kujua utakachokipata pia kitakuja kuleta manufaa ama pia na chenyewe kitakuwa patapotea.
Tukianzia kwamba kwenye upande wa kwa nini tumeandaa search, si ndio? Tumeandaa search kwa sababu tunaamini, mimi kwa upande wangu na ndugu yangu, tunachoamini ni kwamba mtaani kwanza kuna vijana wengi sana ambao wana vipaji. Na tumesema hapa kwamba Enock Bella muda mrefu alikaa kimya. Ukajua kimya kulikuwa na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tulipopata wazo tukataka tufungue bendi. Lakini tukasema bendi tukiifungua kuna watu wengine ambao wanahitaji fursa kama hii. Alipokaa yeye kimya, yeye ndo alileta hilo wazo la kwamba tufanye search. Kwa sababu amesema mimi kama mimi Enock nina jina fulani, lakini nimeona machungu ya mziki kwa kipindi hiki nilipo drop. Kwa hiyo ninaamini mtaani kuna watu wana machungu zaidi yangu. Mimi nina jina, sasa ukiangalia kwa watu ambao hawana jina itakuwaje? Mimi kidogo watu wananifahamu na watu wasionifahamu. Kwa akapata huo moyo, akasema acha nianzishe search ambao walau wakati naenda kufanya kitu, iko kitu inaweza nikawasaidia na vijana wengine wawili. Tukija kwenye upande wa jinsi ya kuliendelesha. Leo tumekuja hapa pia tunataka tuite wadhamini. Kwa sababu kuna wadhamini tumewapata, tumepata tupo na Tabata Hoteli, lakini pia tunahitaji wadhamini zaidi kuweza kuliendelesha hili jambo. Tunashukuru kwa support ya baadhi ya watu tunazozipata, lakini tunaamini kwamba tukitangaza hili jambo wadhamini watakuja wengi na wengi na wengi zaidi, ili mradi kuweza kulifanya hili jambo likamilike. Sisi pekee yetu hatuwezi. Kwa hiyo tunaomba support ya wadhamini. Kuna makampuni mbalimbali, mashirika mbalimbali, watu binafsi, mtu yoyote ambaye anaona mimi naweza kufanya hiki kitu kifanikiwe, tunamkaribisha. Hilo tu. Karibu.